Kwa majina anaitwa Muhandisi Hassan Sesala, ni mhandisi wa miradi mkoa wa Singida. Tulipokea taarifa siku ya leo kwamba transformer letu la eneo la Mizani Nkuku kuna baadhi ya vifaa vimeibiwa. Kwa hiyo tukaja eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio ndo tukagundua uharibifu uliofanyika, ambapo tumekuja kugundua kama ni earth rod 18 zimeibiwa pamoja na waya, kopa waya mita 65, ambavyo hivi vyote vilikuwa vinatumika kwa ajili kama ulinzi wa transformer. Kwa hiyo mimi nitoe rai hii kwa wananchi, hii miundombinu ni miundombinu ya kwao. Transformer hili lipo kwa ajili ya kuwahudumia wao. Kwa hiyo jukumu la kutunza hii miundombinu si la TANESCO peke yao, si la TANESCO peke yake, ni la kwao pia. Transformer hili linapoungua, maana yake wananchi wengi shughuli zao zinakwama, hususan shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, uongozi wa eneo hili basi wajitahidi kwa pamoja, tuwe wamoja katika kushirikiana kutunza miundombinu hii. Mpaka sasa hivi ukiachana tangia ifungwe mpaka sasa hivi tuna takriban wateja wanafika 80 ambao wanahudumiwa na transformer hii. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kama hawa wahalifu wataendelea kufanya uhalifu huu, maanake transformer hii ikafa, maanake wateja zaidi ya 80 wanakosa umeme kwa ajili ya uhalifu wao. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi, tunaomba sana wajitahidi endapo ataona kuna vitendo vinaendelea hawajavielewa, vitendo vya ukiukwaji wa taratibu, basi watujulishe. Kama kuna mtu anakuja, kwa mfano kwa mafundi wetu sisi wakija kufanya kazi zozote za kiufundi kwenye miundombinu yetu, basi lazima wafike eneo la uongozi wa kijiji, wajitambulishe wao ni kina nani, ndipo waendelee na kazi. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye atafika kwenye miundombinu yetu hajajitambulisha, maana yake tunashumu huyu ni mhalifu. Kwa hiyo tunaomba sana uongozi wa kijiji uone, wakiona huyu mtu bwana, hapana, huyu mtu amefika, ameingia tu kwenye miundombinu bila kujitambulisha, basi watoe taarifa ili tuweze kuchukua hatua stahiki.
Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed, mkazi wa kijiji cha Manguo Njuki, kitongoji cha Nkuku. Hapa tulipo tuko kwenye kitongoji cha Nkuku. Mimi niliandaliwa na balozi na mwenyekiti pia wa kitongoji kwamba kuna watu wa TANESCO wanakuja, utawaelekeza sehemu ya barabara ili wapitishe nguzo za umeme. Kuna mradi mpya ambao ulikuwa utafanyika leo. Na kweli nilitekeleza hivyo walivyonipigia simu, walinipigia simu watu wa TANESCO wakaja, nikaongozana nao. Wakati tunaendelea kuongozana nao kuelekezana barabara inapita wapi, nguzo zipite wapi, wakati nguzo zipite wapi, majira kama ya saa 6 na madakika hivi nikapigiwa na ndugu mmoja anaitwa Juma Isa Njoha, ni mkazi wa mazingira ya karibu hapa na nani ilipo hii transformer. Akanipigia simu kanambia, hapa TANESCO nani kwenye transformer hapa kuna mtaro pamechimbwa, mlikuwa mna watu wa TANESCO wamechimba, wametoa nini hapa au kuna nini inafanyika? Nikamwambia hapo si hatujui hapo pamefanyika nini. Kanambia kwamba pamechimbwa kama mtaro au pamechimbwa kama kuna kitu kimetolewa hivi. Yeye ilikuwa inapita enda kuchunga. Nikamwambia sijui, si tuko niko nao hapa, hebu ngoja niwaambie ili tuje tuangalie. Sasa tulivyoendelea na mradi wetu kuonyeshana kule barabara na nguzo zinapita wapi, tuko mazingira ya karibu, ndo baada ya kumaliza pale mradi ndo tukapitia, maana ilikuwa muda ule ule karibia kumaliza kazi. Tulivyopita ndo tukakuta pamechimbwa, nyaya zimenyofolewa, maana yake kuna vitu vimetolewa humo ndani. Niliokuwa nao wale wanani wa survey wale tulikuwa tunapita nao, ndo wakasema kuna vitu vimeshatolewa huku ndani, miongoni ni maana yake ni nyaya. Maana yake uharibifu umefanyika kwamba ni wizi umetumika. Sasa kama wizi umefanyika ni lini hatujui. Ndo hapo hapo nikachukua hatua kumwambia kwamba hebu ngoja tumpigie mwenyekiti wangu sasa. Nikampigia mwenyekiti, mwenyekiti kaja, tulimsubiri, hakuchukua muda sana. Alivyokuja tukanani, akaangalia, tukaangalia pale, sasa ndo wao watu wa TANESCO wakachukua namba zangu za simu, akasema tutakuhitaji ili uje utupe ushirikiano zaidi. Sasa ndo hapo mpaka sasa inafika mahali mimi nikaenda kule mizani kutulia tulia pale, wakati maana tulishamaliza kazi ya kufanya survey. Muda sio mrefu, nafikiri ni nusu saa baada ya kuondoka watu wa TANESCO ndo nikapigiwa. Nilivyopigiwa simu kubwa ataathirika kutokana na tulikuwa tunahitaji sana umeme, ni muda mrefu tunalia umeme tunaupataje, Lakini pia tuliwahi kufika hata TANESCO tukaambiwa mjiorozeshe ni mko wangapi ili tuwaletee umeme, manake transformer iletwe kwa ajili yenu pale. Na kweli watu tukajiunganisha, tukajikuta tuko watu wengi. Yaani inawezekana kabisa transformer moja iwekwe alafu watu wasambaziwe umeme. Manake tutaathirika ni watu wengi sana.
Mimi kwa majina naitwa Selemani Sagone, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Nkuku, kinaitwa kitongoji cha Nkuku, maeneo ya Mizani. Mimi nimepata taarifa kwenye mida ya saa 8, nimepigiwa na mjumbe anaitwa Abdalla, akaniambia mwenyekiti, transformer hapa kuna wizi umetokea. Na mimi nikaacha shughuli zangu nikafika kwenye tukio. Kufika kweli wamechimba chini ya transformer na wakachukua zile nyaya, ila idadi mi sijui, watu wa TANESCO ndio wanajua idadi iliyochukuliwa. Kwa hiyo mpaka hapo, na yule jamaa ambao alikuwa na survey nilimwambia embu peleka hii taarifa ofisini kwenu, na kweli alifanya hivyo. Kwa hiyo mwandishi wa habari, maelezo yangu yatakuwa ni hayo. Matukio ya kuiba nyaya za TANESCO nafikiri hili ni la kwanza, halijawahi kutokea, ila hili ni la kwanza. Achana na wizi wengine kama wa kuku au wa koki za maji. Koki za maji ndio zimeibwa sana, ila hili la nyaya za TANESCO hili ni la kwanza.
Mtajua ni mhalifu, atakabidhiwa kwenye vyombo. Tunataka watu ufike kwenye, kuna jamii zingine kikweli huwezi kugusa vyombo vya umma, wako hivyo, lakini nadhani kwetu hapa kidogo tumelegalega, kwa sababu ukiangalia hapa sio polini, nyumba ile nyumba ile nyumba. Kweli sehemu hii bado haijajengeka, lakini nyumba zipo. Haiwezekani watu wakafanya mpaka wanaondoka, hawaogopi mtaa wenu. Kwanza maana kwamba huu mtaa una shida kwenye mambo haya, sisi tumeelewana. Kwa hiyo nitakuwa tusimame kwenye hayo. Kuna maeneo mimi najuaga mitaa kukatiza inabidi uwe huwezi kuumaliza, umeshakamatwa, unaenda wapi, unatoka wapi na nini. Kwa hiyo nawaomba sana mchukue nafasi yenu ya kulinda miundombinu, lakini tuwaelimishe wananchi wetu, na hii tuone namna gani inavyotugusa maisha yetu ya moja kwa moja. Sasa hivi unavyozungumza nishati safi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasisitiza, tumeshagundua kwamba kupikia umeme ni gharama nafuu kuliko mkaa. Shilingi 300 unapika umeme, unapika maharage, unapika nyama kilo moja inaiva. Sasa mkaa ni 1000 au zaidi. Kumbe watu wa saizi wameshabadilika, wanatumia sana umeme. Hivi tunavyofanya hivi tunarudisha nyuma maendeleo na jitihada za mheshimiwa. Sawa jamani? Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaomba ushirikiano kuanzia kwenye tukio hili na maeneo mengine na kata nzima, wewe na kuna wakati unahusika kwenye kata na nini, tusaidie kufikisha huo ujumbe.